Tia hii barabara saa hizi kweli tunafurahi kwa sababu tulikuwa na changamoto kubwa sana, hasa mazingira haya tunaishinda sisi. Hapa palikuwa pana udongo wa mfinyanzi, kwa hiyo tulikuwa tunapata shida sana. Saa hizi tunashukuru kwa changamoto ya barabara ilipofikia. Masika hii saa hizi tunatumia muda mfupi sana, tofauti na kipindi cha mwanzo. Kipindi cha mwanzo ulikuwa ukitoka hapa kufika mjini ulikuwa unatumia muda mrefu kutokana na tope jinsi zilivyokuwa zinatusumbua.
Sisi ni bodaboda wa kijiwe hichi hapa cha Lulamo. Mara ya kwanza tulikuwa tunapata tabu sana kupitia barabara hii. Barabara hii ilikuwa ni mbovu sana. Ilikuwa kitambo cha kutembea hapa mpaka mjini, kutoka juu kule mpaka kwenda mjini tulikuwa tunatumia takriban dakika 20. Kwa sababu na kipindi cha masika hapa ilikuwa pamechafuka sana. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia muda mrefu sana kufika mjini. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunanufaika sana na barabara hii.
Kwa hiyo nashukuru sana kwa madhari jinsi ilivyotengenezwa hii barabara kwa kiwango cha lami. Kufungua milango ya kiuchumi kiwilaya ya Mbinga imefunguka vizuri na inatusaidia sana, kwa sababu zamani tulikuwa tunazunguka kule, mteja tunambeba kwa shilingi 1000, lakini sasa hizi tukikatisha hapa toka Mbuyula kwenda Lilambo kidogo inatusaidia.
Hapa tulipo ni mradi wa barabara ya Mbuyula hospitali ikielekea Ikulu. Hii barabara imetekelezwa mwaka huu, imetelekezwa mwaka huu kwa jumla shilingi milioni 500, ikijumuisha ujenzi wa mitaro, ujenzi wa hizi kingo ambazo zinaonekana hapa na ujenzi wa kiwango cha lami kwa jumla kilomita 1. Mradi huu umetekelezwa na mkandarasi anaitwa Ovans Construction Company Limited wa sanduku la posta 170 Mbinga, na ulianza kutekelezwa mwaka 2021 mwezi Septemba tarehe 17 na umekamilika tarehe 17 Januari mwaka 2022. Wito wangu mkubwa ni utunzaji wa barabara na miundombinu yake, na hasa hasa kuto kumwaga oili katika barabara hii kwa maana ni kiwango cha lami, lakini pia kuto kuzidisha mizigo kwa maana kupitisha magari ambayo yamesanifiwa au ambayo yameruhusiwa kupita katika barabara hii. Na hii barabara ni moja kati ya zile barabara ambazo ni maalum kabisa, na kipekee kabisa tuchukue nafasi hii kama TARURA wilaya Mbinga kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutenga hizi fedha, na hizi ni fedha maalum ambazo tunaziita mfuko wa jimbo au fedha za majimbo kama ambavyo zilitolewa kwa nchi nzima, na sisi ni moja kati ya wanufaika wa fedha hizo ambazo zinatuhudumia hapa na zinarahisisha huduma katika hospitali ya mkoa au hospitali ya wilaya ya Mbinga ambayo iko hapo inaitwa Mbuyula.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.